La Minjila, kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, wamelalamikia hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuwataka wahame katika kambi hiyo. Wakiongozwa na Abdullahi Ababia, waathiriwa hao pia wameikosoa serikali hiyo kwa kukatiza usambazaji wa maji safi katika kambi hiyo na kuitaka serikali kuu kuingilia kati. Ababia alisema kuwa takriban familia 350 kutoka vijiji vya Danisa na Onkolde wamekita kambi katika sehemu hiyo. Pia wameitaka serikali kuwatafutia sehemu mbadala ambayo iko salama na kufanywa kuwa makazi yao rasmi.
Tutaishi kukaa na tutazidi kufanyiwa na serikali.
Ndivyo hali ilivyo katika kambi hii iliyoko Minjila, kaunti ndogo ya Tana Delta. Wakazi walikita kambi hapa kwa ajili ya kuhepa maji ya mafuriko,
Shida ndio umetuleta hapa, vita ya maji ndio umetuleta hapa.
ila wanahofia uhamisho wa lazima, kwani tishio zimekuwa nyingi mno.
Kwetu juzi amesema ardhi hiyo sio yenu, ardhi ya manyewe ya serikali, tahamisha na nyinyi nguvu.
Walikotoka isiwe hata kwenye fikra zao, kwani wamekuwa wakiathirika haswa wakati wa mvua. Kwa maoni yao, makao haya ndio inawafaa zaidi.
Maanake itakuwa ni kama tunawapatia hata serikali jukumu kubwa zaidi. Kwa hivyo sisi tunataka tukae hapa hapa, tunaomba serikali watupatie hii ardhi.
Wanawashutumu viongozi kwa kile wanachosema ni kutowajibikia wakaazi waliowachagua kuwaongoza.
Sasa jamii ya hapa, nusu ya hii jamii wameenda huko junction. Walipoenda kule junction, wanaambiwa kwamba nyinyi mmekuja wrong place. Sasa ile mahali wanasema ya kuinuka ambao wanasema watu waende ni gani, na hiyo ya wrong place ni gani?
Wanasema kuwa wao pia ni Wakenya na wanastahili kujikinga kutokana na hali ambayo inaweza wasababishia madhara.
Sisi pia lazima tuna haki ya kukaa mahali mazuri na hatuko tayari kurudi kwa maji tena, kwa flag ambayo inatusumbua.
Wito wao wa kipekee ni
Hatujui kama tunaishi hapa tena na hama hatujui, lakini kitu haraka ni chakula na neti, ni maji ya dawa ya maji.
Vera Alberta, TV47.
Na muungano wa shule za watoto.